Wa Kakamega Fernandes Barasa pamoja na mbunge wa Lugari Nabii Nabwera wametangaza kuzika tofauti zao za kisiasa na kuahidi kushirikiana kwa manufaa ya wananchi wa kaunti ya Kakamega. Wakizungumza eneo la Lugari, Gavana Barasa amesema tofauti zilizokuwa zipo kati yake na mbunge wa Lugari zilikuwa za kisiasa tu na hazipaswi kuchukuliwa kama migongano ya kibinafsi. Gavana Barasa aidha amemtaka Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aachane na siasa za nchi na kumpa Rais William Ruto nafasi ya kutekeleza ajenda yake ya maendeleo. Barasa amesema kuwa nchi ipo kwenye njia nzuri ya maendeleo chini ya Rais Ruto kutokana na miradi ya maendeleo inayotekelezwa Kakamega na ngazi zote za serikali ikiwemo hospitali ya Kakamega Level 5 yenye vitanda 750, uwanja wa michezo wa Bukhungu na uwanja wa ndege wa Kakamega. Mbunge Nabwera amekaribisha ushirikiano huu upya akisema kuwa utasaidia kuimarisha utoaji wa huduma na kukosa au kukuza mshikamano ndani ya chama cha ODM na kaunti.
Sisi kama wabunge wa kaunti ya Kakamega na wabunge wa kongamano la wabunge wa Magharibi tulikaa chini tukaangalia mahali nchi hii inatoka na mahali inaenda, na tukaamua, nyinyi watu ya Lugari niambia mnataka maendeleo, si mliniambia hivyo? Sisi tuliamua tutasimama na Ruto 2027.
Mimi nasikitika sana na mimi najiunga na mbunge kusema kwamba yule ambaye alikuwa rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, hakuna project yote ambayo unaweza sema aliacha hapa Kakamega. For the last 10 years, kuanzia 2013 hadi 2022, we don't have any national project ambayo Mheshimiwa Uhuru Kenyatta aliwacha hapa. Na yeye alikuwa na nafasi bora ya kuhakikisha Raila Amolo Odinga anakuwa rais. Sasa yeye alishindwa kusaidia Raila Amolo Odinga kuwa rais. Wewe sasa you are a former president. Mimi nataka kuambia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ya kwamba as a retired president of the Republic of Kenya, ni vema uheshimu uongozi wa Daktari William Samoei Ruto. Yeye ndio rais ambaye ako hapa, na yeye najua mwaka wa 2027 sisi wanakakamega wote tunaunga mkono Rais William Samoei Ruto, na kwa sababu yeye alikuwa ameweka mkataba na Raila Amolo Odinga.
Na naibu inspekta